Anzia hapa, anzia hapa, anzia hapa Wastara.
Leo Wastara Juma Issa nipo tena kuwaletea mambo mazuri mazuri ambayo yanatoka kwenye project ya Anzia Hapa Wastara kupitia Wastara Foundation. Nimekuwa nikijaribu kuchangia mawazo yangu, uwezo wangu wa kufikiria na yale ambayo nayaona kwenye jamii na yanaletwa na jamii yenyewe. Yaani ninazungumzia jamii nyie ambao mnaoangalia, mashabiki zangu na wote waliopo ulimwenguni. Kwa hiyo kitu ambacho wanachoniambia wanataka wakisikie hiki maoni yangu na mimi nakileta kwenu. Leo nataka nizungumzie jamii. Jamii ni nini? Kwa mfano kama mimi Wastara, jamii inaonizunguka wengine siwajui, wengine nawafahamu. Wao wananijua kupitia kazi yangu. Je, naishi vipi na jamii? Naishi kwa kujiweka kwamba mimi superstar, wale watu wengine hawana maana kwangu, majirani, ndugu, marafiki ambao wako wana mapenzi na mimi, yani wanatamani niwe nao karibu, nizungumze nao, wanatamani kuniona nafanya mambo makubwa, napata mafanikio. Lakini unajikuta sasa una jamii kama hiyo inayokukarimu, lakini wewe haurespect. Kwa maana, kwa mfano mimi najiona msanii, lakini nina majirani kibao, lakini mimi kwenda kule kwa majirani naona kama mimi najiona kama nina hadhi sana kuliko wale majirani ninaoishi nao au jamii inayozunguka. Sio kweli. Haijalishi wewe una uwezo wa kifedha, au haijalishi una jina kubwa, haijalishi wewe ni nani, lakini unatakiwa kuishi na jamii vizuri, kwa sababu kuna mzunguko ambao umekuzunguka pale unapoishi, na wao wanakuangalia wewe, wanakuangalia kwa kila unachokifanya, wanajifunza kupitia wewe unavyofanya. Kwa hiyo kuna siku unaweza ukaondoka kwa safari ukaiacha familia yako, lakini kwa sababu ulikuwa hauko vizuri na jamii, anaweza akaumwa mtoto wako au likapatikana tatizo pale, lakini ukajikuta haupati taarifa kwa wakati, au majirani wamepuuzia lile tatizo lako, kwa sababu labda na wewe huwa unapuuzia shida zao, huwa unawapuuzia wao wenyewe binafsi. Kwa hiyo hili likija likikutokea, unakuwa wewe kwenye mazingira magumu kiasi kwamba huwezi kuambia chochote. Iliwahi kutokea kwa mzee mmoja, alikuwa anakaa huko mikoani. Huyu alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa, ana pesa nyingi sana yani. Na nyumbani kwake kuanzia getini, kila unakopita kuna CCTV kamera, kuna walinzi, kuna masimu mpaka mlangoni. Yani amejilinda kiasi kwamba mtu hata kama unahitaji kitu kidogo unaona tabu kwenda katika ile nyumba kwa sababu jinsi alivyojilinda. Sio mbaya, sio mbaya. Lakini huyo mzee ilikuwa ashiriki kwenye kitu chochote kwa majirani zake, kwa marafiki zake, labda kwa ndugu zake tu. Na ndugu zenyewe anaangalia nani aende nani asiende. Lakini sio mtu wa kushiriki chochote kwenye jamii. Chochote, iwe msiba umetokea, iwe harusi, iwe hata salamu tu kuwasalimia majirani zake, basi inakuwa ngumu kwake kutokana na ile status yake kwamba mimi na maisha mazuri na pesa na nini. Kwa hiyo vikao vinampa kiburi. Sasa siku ya siku likamkuta Baraa, alikuja kutembelewa na mama yake mzazi. Mama alikuwa ana afya kidogo dhaifu. Basi mama bahati mbaya hakukaa sana, akafariki. Baada ya kufariki, watu wote waliomzunguka pale wakajua walivyojua, lakini watu hawakusupport, yani walikuwa wanaenda wanatoa pole wanaondoka. Basi kutokana na ule ukatokea msiba ule mama yake, wakaja ndugu zake wachache tu ambao walishawahi kwenda kwenye vitu vyao walivyokuwa wanavifanya. Kwa hiyo na wao wakaja kama kulipa fadhila kwa kumsaidia kumhifadhi mama yake. Lakini hawa majirani ambao wapo wote walikuja majirani wachache sana. Basi kwa sababu ana uwezo, Akashuka pale makontena ya vyakula, vyakula vingi, vinywaji, yani vingi sana. Alishusha vitu vingi sana kwa ajili watu wapate kula, wengine mpaka wabebe. Kwa bahati mbaya, katika wale majirani hakuna hata mmoja aliyekaa akachukua chakula. Yani mtu alienda pole pale pale anaondoka, pole pale pale anaondoka. Kwa hiyo akajikuta nyumba nzima amebakia na ndugu zake 7 tu na watoto wake, lakini hao majirani wote wengine hawakwenda kabisa. Walifanya vile kwa sababu gani? Sio kwa sababu yule ana pesa wao dhaifu, hapana. Alichokifanya kwamba yeye hakujali shida za wenzie, kwa maana yeye alijiona yeye alipo ni pakubwa, kwa hiyo haijalishi kuna tatizo gani kwa majirani zake, yeye alichokifanya ni kuendelea na mambo yake. Sasa leo watu wamemuonyesha, usiposhiriki kwenye matatizo ya wenzako, basi na sisi hatushiriki. Haya, mchukue mama yako nenda kamzike mwenyewe. Kwa hiyo hii kidogo ule mzee ilimpa funzo, maanake kwanza alikaa mwezi mzima kutoka nje. Akajiuliza sana, kwa nini? Yani mimi na uwezo na nini na hakuna watu waliokuja, hata majirani pia hawakuwepo. Anajiuliza mwenyewe na jibu alilopata ni kwamba yeye huwa hashiriki kwenye matatizo ya watu. Haijalishi una uwezo kiasi gani, lakini unapoona majirani zako wana tatizo, jaribu basi angalau hata siku moja moja unajitoa, unaenda unazunguka, unawasalimia, unapiga nao story hivyo, kwa sababu mwenye hela sio wewe peke yako. Kuna watu wana pesa nyingi tu na wana mahusiano mazuri na majirani zao na jamii inayowazunguka. Yaani wewe utakuta hata wafanya kazi ofisini akisikia jina lako tu ndio, kwa sababu ukienda ofisini kwako huna desturi ya kusalimia mtu yoyote, kwa sababu wewe ni bosi na wale wengine wote ni wafanyakazi. Kwa hiyo watu wanakutetemekea, wanaongea na wewe kwa uoga kulingana na nini? Na karakta yako unayoingia nayo pale ofisini. Husalimii mtu yoyote, na licha ya kusalimia hata shida zao pia hujali. Mwisho wa siku wanaondoka watu wanakususia ofisi yao, kwa sababu ni bosi ambaye hauna mahusiano mazuri na wafanyakazi wako. Narudia tena, ukiwa na pesa au uwezo, uwezo wako usiutumie katika mambo ya kijamii ambayo hauhitaji kufanya peke yako. Unahitaji msaada wa watu, sio msaada wa pesa, msaada wa watu ambao watu ni muhimu sana kuliko pesa. Sasa mbaba akatoka na mtoto wake wa kike na ndugu zake wawili, wamebeba jeneza, wameenda kuzika hivyo yani. Kwa hiyo yeye mwenyewe alikuja kujua kitu ambacho nilichokuwa nakifanya ni kibaya. Anaanza kutengeneza mahusiano na watu wa nje, lakini muda umeshapita tena. Umeelewa? Kwa hiyo na sisi kuna baadhi yetu wako hivyo, kwa sababu huyo anayemsimulia ni binadamu, yuko hapa hapa Tanzania. Kwa hiyo na katika jamii pia inayotuzunguka kuna watu wa namna hiyo. Lakini mimi ninachoweza kusema, hakuna kitu cha kuheshimu kama jirani. Si lazima umuingize kwako, lakini hata ile salamu, kuwa ile na mahusiano fulani hivi, yani kwa sababu kila mwanadamu anamhitaji mwanadamu mwingine. Hakuna mwanadamu aliyekamilika, hakuna mwanadamu anayemaliza tatizo peke yake, hayupo huyo mwanadamu. Kwa hiyo ukishajua kwamba wewe unahitaji uwe na binadamu wengine kwenye jambo lako ambalo huwezi kulifanya peke yako, jaribu kutengeneza mahusiano mazuri na hao na hiyo jamii iliyokuzunguka. Jaribu kutengeneza, wasikuogope kupita kiasi. Wewe kuwa tu mtu na misimamo yako, lakini usimtishe mtu akasema yule jamani nataka kumsalimia itikii. Hapana, sio hivyo jamani, hebu tubadilike, tuwe waungwana. Na huyu jamii unakuta huyu mwenye hela unaweza ukamtumia message sawa, hakujibu kwa sababu wewe na yeye mna uwezo tofauti. Hata ndugu zetu pia wapo wa namna hiyo, yaani kwamba wewe labda unamuuliza ujambo, kukujibu anashindwa kwa sababu anajua labda unataka umuombe pesa. Sio muda wote mtu anahitaji pesa, kuna muda mtu anahitaji akujulie hali. Kwa hiyo wewe unavyokuwa unamuona yule mjinga, matokeo yake unakuwa huna hata mtu wa kukwambia unaendeleaje, zaidi labda ya mke wako au mume wako. Kutokana na nini? Unadharau hata mawasiliano pia ya hawa watu wengine ambao hawana shida yoyote isipokuwa wanataka kujua tu hali yako, unaendeleaje hivyo. Kwa hiyo hata sisi ambao tuna hela tuna ignore message, tunapuuza simu za watu wengine. Usifanye hivyo. Mtu akikupigia simu Msikilize kwanza, akikutumia message mjibu. Yaani mimi ni mara chache sana, haijalishi DM, haijalishi kwenye namba yangu, huwa najitahidi sana angalau kwa watu fulani kuwajibu message zao kulingana na uwezo wangu na nafasi yangu. Wanaotuma message kadhalika, yani najitahidi kuweka mahusiano na watu ambao siwajui mimi wako wapi, wengine nini, lakini kitendo tu cha kuonyesha unamjali na umeona alichokutumia kinamfanya yeye kule afarijike. Sasa wewe mtu anakusalimia unaona hata shida kumjibu. Kwa nini? Yaani kwa sababu wewe una hela sana au Mungu mtu au nini ambacho ulichokuwa nacho kikubwa ambacho yeye hana zaidi ya pesa. Pesa ni sabuni ya roho tu, lakini sio sabuni ya mwili kwamba itakufanyia kila kitu. Kwa hiyo jamani, acheni hizo tabia. Acheni kudharau watu ambao unajua kabisa kwamba hawa ni jamii yangu, hawa ni ndugu zangu, hawa ni majirani zangu. Muache kudharau na msipuuzie message za watu. Msione message mkafikiria mnaombwa hela tu au mtu anakueleza shida zako. Acheni hizo mambo. Kwa nini usijibu message ya mtu kwa sababu wewe una hela sana? Manake nini? Jizike mwenyewe sasa. Kama unaona hela inaweza kumzika mtu, jipikie mwenyewe, tengeneza mchele wewe mwenyewe, tengeneza maharage mwenyewe kama unaweza kweli. Huwezi, unategemea watu. Kwa hiyo usijifanye machino mpaka mbele ya kila mtu. Hapana, unajiwekea mazingira magumu wewe mwenyewe. Mwenyewe ndio unajiwekea mazingira magumu. Kwa hiyo tubadilikeni, tuheshimiane, tupendane, tuwe na ukaribu ambao kila mwanadamu anahitaji kuufanya. Tuishi kama Mwenyezi Mungu alivyotuamrisha kwenye vitabu vyake, si kwenye Biblia, sio kwenye Qur'ani. Hatujaambiwa tuwapuuze majirani zetu na jamii yetu, hapana. Tumeambiwa tuishi nao vizuri. Kwa hiyo hiyo pesa ni pesa tu ya duniani. Ukifa wewe huondoki na begi la hela, wala uzikwi na akaunti yako, akaunti ya benki, uzikwi na chochote zaidi, utavalishwa suti au utavalishwa sanda. Kwa hiyo hebu tujaribu kuwa hivyo, yani tujaribu sana kuweka mahusiano mazuri na watu, na anayekukumbuka usimpuuzie, kwa sababu yeye hujui kawaza nini juu yako. Umeelewa? Pengine kuna mtu anataka kufanya jambo baya, anatafuta njia ya kukwambia, lakini kwa kuwa roho yako mbaya na unajiona wewe wa maana sana, unashindwa kujibu. Kesho na kesho kutwa umevamiwa, umekatwa mapanga, kumbe ungemjibu yule mtu, angekwambia bwana, jiandae, kuna kitu fulani kinaweza kutokea kwako. Lakini kwa sababu ulimdharau, matokeo yake ndio hivyo, ukakatwa na mapanga kwa sababu ulipuuzia meseji yake. Kwa hiyo jamani, amani ni kitu cha bure sana. Amani haiuzwi, furaha haiuzwi, wala watu hawauzwi. Kwa hiyo sisi kama sisi tutabaki kuwa watu tu, tutabaki kuwa binadamu. Kwa hiyo amani ndo kila kitu, upendo ndo kila kitu. Pia kama una dukuduku lako moyoni unataka kuniambia Wastara, basi unaweza ukanifollow DM kwa Wastara 84 kupitia ukurasa wangu wa Instagram, na nikajaribu kutoa kero zenu mbalimbali ambazo mnazo, nikaleta kwenye jamii hii, kwenye chaneli yangu, ili angalau baadhi ya watu muweze kutoa madukuduku yenu, muweze kujua. Kuna wengine pia wanataka kujifunza, kwa sababu jamii yetu kuna mtu hata ana mzee miaka 60 lakini kuna kitu hakijui, lazima anahitaji ajifunze kupitia mtu fulani. Kwa hiyo msione tabu kutoa madukuduku yenu, kuongea kero zenu, mimi nitazichukua kama zilivyo na nitazifanyia kazi. Ninachoomba jamani, tuendelee kusubscribe katika akaunti yangu ya Wastara Foundation ili muweze kupata vitu vingi zaidi, muweze kujifunza. Na leo ulikuwa na mimi Wastara Juma.
Anzia hapa, anzia hapa,